Wanabodaboda hawa wameandamana katika barabara kuu ya Kambi ya Mwanza-Lukume katika eneo la Malaba kulalamikia hali mbovu ya barabara inayosababishwa na trekta za kusafirisha miwa hadi kampuni ya sukari ya West Kenya.
Hasa sana mimi nalalamikia barabara ya kutoka Kambi ya Mwanza kwenda Lukume. Hiyo barabara ni mbaya sana, iko na mashimo. Hiyo barabara iko na vumbi mingi. Boda sisi wafanyabiashara wa bodaboda kutoka Kambi ya Mwanza kwenda Lukume tunajua sisi ni wasafi, lakini sasa sababu ya vumbi ya kutoa sababu ya hii matrela, vumbi inafanya mpaka wanabodaboda wanakuwa wachafu. Sasa ni kama hawaogi, wanaweza kuwataka mmoja mpaka hata waokeshe, lakini sasa si ati yeye ni mchafu, lakini sababu ya hii vumbi.
Upande wa Kambi ya Mwanza mara mingi sisi kama wanabodaboda tuchakata stika wengi. Naona sehemu mingi yenye wamelima kama miasi Butera huko wamekata, lakini sisi hatuwezi kata stika mpaka wakuja tulimia barabara kutoka junction mpaka Lukume. Hiyo ndio maoni ya wanabodaboda wa Kambi ya Mwanza.
Wafanyabiashara katika eneo hilo aidha wameweka bayana ghadhabu zao kuhusu hali duni ya barabara.
Na tunaumia sana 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 na hii barabara kwa sababu ya vumbi. Mimi ninauza vyakula, hata mkiangalia mahali hapa hivi niko na makeki, niko na vitu vingi sana vyakula vya watu kukula. Sasa vumbi ikienda kwa hii vyakula, unajua mwanadamu sasa atatoka hapa alafu aende akonjeke. Sasa sisi tunaumia sana. Kwa hivyo huyu mtu naye ako na kiburi kabisa. Alikuwa anasema zamani ya kwamba atapepanga miwa na ndege. Sasa ameleta madharau kwa wakulima, tena ameleta madharau kwa sisi wafanyabiashara. Kwa hivyo hii vumbi tumeshaongea. Alikubali ya kwamba atakuwa anaweka molasses kama bado anajipanga kuweka lami. Lakini mpaka saa hizi vumbi inatusumbua.
Hata hivyo, wanawalaumu maafisa wa usalama kwa kile wanachodai kuwa ushirikiano na usimamizi wa kiwanda cha West Kenya kuwakandamiza kila wakati wanalalama kuhusu hali mbaya ya barabara.
Wako na tabia namna hivi. Wakati wanaona wana boda boda wakianza kulalamika na kufunga barabara, ndio unaona sasa marungu inatoka huko, Land Cruiser inakuja, hii malori ya polisi inakuja, wamejihami sawa sawa, vita viko. Na hii ni malalamishi ya kawaida ya ukweli. Sasa polisi wetu ambao wanatulinda hapa, sasa wakati ambapo mambo imefanyika kama hii, huwa pengine wametengenezewa kopo la uji. Siwezi kuelewa kwa sababu wakishamaliza wanasema tuende kwa kampuni kwanza ni turudi kwa station.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa Malaba kwenye kaunti ya Kakamega, mimi ni Mulindi Kerry.